Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika nyasia ambazo kwamba Luqmanul Hakim aliyokuwa yuampa mwanaye ni nyasia ambazo kwamba za hikma, na sisi twafaa tuwape watoto wetu ili watoto wawe kama mtoto wa Luqmanul Hakim. Tulizungumzia wasia Luqmanul Hakim aliyompa mwanaye wa swala, na tukifahamu swala ndio kitu cha kwanza ambacho kwamba takachohesabiwa kesho Kiyama, na swala ndio imaduddin. Kisha akafuatisha wa amru bil ma'rufi wanha 'anil munkar, mwanangu amrisha mema na ukataze maovu. Hili la kuamrisha mema na kukataza maovu hupatikaniwa ndani ya swala, kwa sababu inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar. Lakini Luqmanul Hakim akawa ni mwenye kumweleza mwanaye aamrishe mema, bimaana jambo lolote ambalo kwamba ni zuri, wewe kama mzazi mwamrishe mwanao alifanye. Jambo lolote ambalo kwamba ni baya, wewe kama mzazi mwamrishe mwanao aliwache. Usije ukawaza kwamba kuna maovu ambayo kwamba hayakutajwa katika Al-Qur'an, hayakutajwa katika hadithi, hayakutajwa na wanazuoni kwa ijma'i yao, ukawa una uyafanya wewe na mwanao anapoyafanya humuulizi. Ujue kule kudharau kwako yale ambayo kwamba yasiyokuwa na uzuri katika dini yako, yale ambayo kwamba yasiyokuwa na kheri katika dini yako, yapelekea uingie katika kumuasi Allah jalla jalaluhu. Innal insana la yakfuru bil ma'siya wa innama yakfur biistikhfafiha. Mwanadamu hakufuru kwa maasi wakati mwingi sana, hukufuru kwa kufanya dharau yake katika mambo ambayo kwamba yasiyokuwa na mwelekeo katika maisha yake. Sasa ni wewe mzazi umwamrishe mwanao afanye mema na umwamrishe mwanao aache maovu, na yale ambayo kwamba wewe itikadi yako wasema hayakuelezwa na Al-Qur'ani, hayakuelezwa na hadithi, ni kwamba unapoyaona mwanao yafanya, muhimu waliona kwamba si jema, basi mwamkataze mwanao kulifanya. Fa ala sabil mithal, ulaji wa miraa, sisi tutachukua kiwango na mikiasi ya kwamba haikutajwa katika Al-Qur'an, haikutajwa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, lakini ukiangalia kwa undani masala kama haya utapata ya kwamba ni kupoteza mali, na chenye kupoteza mali katika dini imekatazwa. Utapata kwa ndani mambo kama haya yana magonjwa, na chenye kuleta ugonjwa, wala tulqu biaidikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. Kwa hivyo ni wewe kama mzazi kwanza ukatazike nayo haya ambayo kwamba tunayoeleza, kisha ukimwona mwanao anayafanya umkataze. Leo maala asaf, hatuamrishi watoto wetu kufanya mema, hatuwakatazi watoto wetu kufanya maovu, na haya ambayo kwamba tunayadai hayako katika dini, hayakuelezwa na dini, pia hatuwakatazi watoto wetu kuyafanya. Na wewe tosheka kwamba mzazi wala miraa, mzazi wavuta sigara, mzazi wafanya jambo, ni jambo ambalo kwamba lisilopendeza hata kama likutajwa. Wewe waweza kwenda kula biriani choni, lakini sigara wavuta choni. Waweza kwenda kula popcorn choni, lakini miraa waenda kula choni. Hili ni dalili tosha kwamba ni jambo ambalo kwamba halipendezi katika dini. Ni wewe kama mzazi umkataze mwanao, na wewe mwenyewe mzazi ukatazike na mambo kama haya, ili mwana akuone wewe umekatazika, na yeye atakapokuona wewe umekatazika hatofanya, kwa sababu ibda binafsika fanhaha an ghayyiha fa idha intahta anhu fa anta hakimu la tanha an khuluqin wa an fatatiyahu arun alayka idha fa'alta adhimun, kwamba usijakaze jambo kisha wewe unalileta. Ni uzuka ulioje kwako wewe unapofanya jambo kama hili kisha wewe unakataza. Kwanza anza na nafsi yako, kataza nafsi yako, utakapokatazika kisha umkataze mwendani wako. Kwa hivyo wazazi, watoto wetu amrisheni mema na tuwakatazeni maovu, na yale ambayo kwamba wayaona hayakuelezwa, ingawa yote yameelezwa, yamefanywa istimbati na mengineo, lakini sisi tunachukulia hayakuelezwa, ni kwamba pima kwa kipimo cha moyo wako, ikiwa wayaona, kwa sababu la kheri hukubalika na moyo na la shari hukatazika na moyo. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wa salamu alaikum wa afwa minkum.